Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC popote pale unapotutegea sikio, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha tena katika kipindi pendwa cha habari za mawio. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawa na mwezi 18 mfungo 4 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Kwa niaba ya mtayarishaji na mwongozaji wa kipindi hichi Msham Juma, mimi mtangazaji wako Asha Haji. Na miongoni mwa tulionayo asubuhi hii, dereva Nasor asababisha kifo huko Chuini. Na kwa hayo na mengine mengi, na kusihi usiondoke, tega sikio. Lakini kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Shukran wadhamini wetu. Na msikilizaji, basi tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Kijana mwenye umri wa miaka 17, jina linahifadhiwa, anashikiliwa katika kituo cha polisi Fuoni kwa tuhuma za kutaka kumdhalilisha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8. Tukio hilo limetokea juzi majira ya saa 5 asubuhi huko Mambo Sasa, wilaya ya Magharibi B. Mawio imezungumza na jirani wa mtoto aliyetaka kufanyiwa tukio hilo, anaeleza ilivyokuwa.
Walikuwa watoto watatu wanacheza. Hafla moja ikapita keri, wakakuwemo vijana watatu, mmoja akashuka. Mmoja wao katika hao vijana watatu wakawaita hao watoto wawili, wakapewa pesa wakanunue vitu dukani, wametumwa. Mmoja ndo akamchukua akaingia naye Bomani. Kuingia naye bomani, akatokea kijana mmoja anaendesha bodaboda wa hapa hapa mtaani. Kwa hiyo akaona simu chini, akaenda kuiokota simu, ndo anamkuta kijana kamchukua mtoto wa kiume, kashamvua suruali, akaita watu, kuita watu, yule kaka yule kijana akakimbia, akafukuzwa, akaita moja bodaboda, akamfukuza kwa bodaboda mpaka akafika hapa kwangu. Wakaniuliza, wa mwanao yumo ndani, watoto wako? Nikamwambia yumo, kaja mbio sasa hivi. Nikamwita mtoto wangu, akanambia ndiye huyu, ana na wenzie wawili. Kwa hiyo yeye mmoja akavaa suruali ya fomu ndo alomchukua. Mie pale pale nikampigia jirani yangu simu, lakini hakupokea. Kwa muda akaja huyo mtoto wa jirani yangu ndo yeye, tukamuuliza, "Hey, unatoka wapi kule?" Kanivua suruali. Ndo mie nilichokifanya nikampigia diwani, kwa sababu alikuwa ashachukuliwa na vijana wenye hasira kali wanataka kumpiga.
Farashuu Musa Abdallah ambaye ni diwani mstaafu wa wadi ya Mambo Sasa anaeleza alivyopata taarifa ya tukio hilo na hatua alizozichukua.
Baada ya kupigiwa simu mimi nikatoka na kufika mpaka katika eneo la tukio. Hakuwahi kufanya hilo jambo, alikuwa tayari tu kashaanza kutaka kufanya, lakini kwa bahati wakatokea vijana na kumkamata huyo mtu. Kapiga simu katika vyombo vya sheria, gari ikaja pale na maaskari wakamchukua mtuhumiwa na kumpeleka katika kituo cha polisi Fuoni. Wito wangu katika jamii, sisi wazazi, walezi, tusiwe mbali na watoto wetu, kwa sababu kama tunavyofahamu watoto ni watoto. Kuna njia nyingi tu wanazotumiliwa watoto wetu, na vile vile tuweze kuwapa elimu.
Nikiripoti kutoka Mambo Sasa, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Unasikiliza ZBC Radio.
Na msikilizaji, hili ni Pambazuko na tunaendelea na taarifa nyingine ndani ya kipindi hichi cha habari za Mawio. Jinamizi la ajali za barabarani bado linaendelea kutoa uhai wa watu licha ya elimu inayoendelea kutolewa na jeshi la polisi. Huyu hapa si Ajabu Abdallah.
Mtu mmoja ameaga dunia baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari huko Chuini, eneo la Pancha, wilaya ya Magharibi A. Mawio amezungumza na mmoja ya wanafamilia aliyefika muda mfupi baada ya ajali hiyo kutokea na kueleza hali ilivyokuwa.
Tukwame niliposikia ule mshindo mkubwa ajali, nikatoka nikenda, kumbe ndio yeye mkwe wangu. Hadi wakasimama tu pembeni pale kwenye jiti pale pancha, ndio gari kaenda ikamchukua kule kule, ikamchukua pale ikampeleka bekari upande wa pili, katikati ya barabara. Hali yake ilikuwa mbaya sana kwa pale, akachukuliwa akapelekwa hospitali ya Mbuzini. Mwenye gari alomgonga ndo kakimbia.
Mkuu wa kitengo cha huduma za dharura hospitali ya wilaya Mbuzini, Dr. Juma Khator Khamis ameeleza walivyompokea mpatwa na ajali huyo.
Tarehe 12 mwezi wa 7 2025 majira saa 2 za usiku katika kitengo chetu cha emergency tulipokea mwili wa kijana mmoja wa makamo ambaye amepata ajali maeneo ya Chuini na ametambuliwa kwa jina la Mohamed Ali Uledi, miaka 40, kutoka Chuini. Na wakati anapokelewa pale katika kitengo chetu alionekana amepata majeraha sehemu ya kichwa pamoja na mvunjiko katika miguu yake, na baada ya uchunguzi wa vipimo vya awali akagundulikana tayari ameshafariki. Kwa hiyo mwili wake ulifanyiwa utaratibu wa kupelekwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi zaidi na baadaye kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Habari zilizonaswa na Mawio kutoka katika chanzo cha kuaminika, dereva Nasoro Salum Ali mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Ndagaa aliyekuwa akiendesha gari yenye namba za usajili Z533 NZ aina ya Crown anayedaiwa kusababisha ajali hiyo anashikiliwa kituo cha polisi Mfenesini kwa hatua za kisheria. Kutoka Chuini, wilaya Magharibi A, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Shukran Siajabu Abdallah kwa taarifa yako hiyo. Na msikilizaji, pia unaweza kukipata kipindi hichi cha habari za Mawio katika mitandao ya kijamii. Unaingia YouTube, andika ZBC Zanzibar. Hili ni Pambazuko. Wimbi la wizi wa mifugo bado linaendelea kuwaweka roho juu wafugaji wa wilaya ya Kati. Zaidi tujiunge naye Juma Ture.
Wimbi la wizi wa mbuzi wilaya Kati limeendelea kuwaweka roho juu wafugaji baada ya wahalifu wasiojulikana juzi kuvamia shehia ya Mgeni na kuiba mbuzi 17 wafugaji wanne tofauti. Mawio imedokezwa kuwa walioibiwa mbuzi ni Omari Mgeni Sheria aliyeibiwa mbuzi wanane, Mwaka Abdalla na mumewe walioibiwa mbuzi watano, Ali Idi aliyeibiwa mbuzi watatu na Abdiriziki mbuzi mmoja. Mawio amezungumza na baadhi ya wafugaji hao, wameeleza.
Alikuja hao kama saa 9 hivi kama nusu. Kitendo cha kushtuka sema huyu kwa alivyofunguka hivi, huyu sio kama hakuna watu. Hata kile kitendo cha kusema sasa naenda kuvaa kutoka nje, hapana mtu na hapana mbuzi.
Mbuzi wameibiwa usiku wa juzi kuamkia jana, mbuzi sita, makoo watatu, wawili wana mimba na beberu mmoja na tembe watatu. Nimebaini saa 10 alfajiri. Mbuzi nyuma amenidesha kwa sana tu, kwa sababu ni mara ya pili imekuibiwa. Ameibiwa mara ya kwanza, walikuwa mbuzi watatu, nikabakishiwa kitoto. Kwa nikalea mtoto yule, kwa maana kazaa mpaka amefikia ulobakiwa tena, ndio amekuja wameibiwa tena. Wito wangu wafugaji, tushirikiane kuanzisha ulinzi shirikishi wa polisi jamii na tuwe kitu kimoja.
Sheha wa Mgeni Haji Masudi Saidi ameeleza kupata taarifa ya matukio hayo na ametoa wito kwa wafugaji.
Taarifa nilipewa na ndugu Ali Idi Muhamedi ambaye alichukuliwa mbuzi wa tatu na akanipa taarifa hiyo saa 10 za usiku. Kwa hivyo asubuhi nikafika mapema sana kwenda kuangalia eneo la tukio na tukaanza kufuatilia tukakuta mabaki ya utumbo na vichwa. Wengine alioibiwa ni ndugu Omari Mgeni Sharia, yeye amechinjwa mbuzi wanane. Katika wanane hao wawili wameachwa, sita wamechukuliwa, wameachwa washachinjwa, yote wamechinja, amewaacha wawili na sita wameondoka nao baada ya kuwachinja na kuwafumua utumbo na vichwa vya chapo. Wito wangu wananchi wa Mgeni Haji, tushirikiane ulinzi shirikishi, kutimiza zana sahihi ya jeshi la polisi kushirikiana na wananchi katika ulinzi shirikishi. Hiyo ndio njia pekee ya kujihami na suala hilo. Hakuna njia nyingine mbadala isipokuwa ni kushirikiana sote kwa pamoja, endeleza hii ya ulinzi shirikishi katika sheria yetu.
Itakumbukwa kwamba tarehe 28 mwezi uliopita matukio kama hayo yalitokea shehia ya Kiboje Mkwajuni Uwandani kwa kuibiwa mbuzi 15 na kuchinjwa. Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya Kati, ni mimi Juma Ture.
Tukitafakari hayo ya wizi wa mifugo, hivi sasa tujiunge naye Salma Hamisi, naye anakuja na taarifa ifuatayo.
Usemi wa uchungu wa mwana aujue mzazi umeenda kombo kwa mwanamama Monica Asheli, mkazi wa Kidimni, baada ya kumuunguza kwa moto miguu yote miwili mtoto wake wa kumzaa wa kiume mwenye umri wa miaka 10 na kumsababishia majeraha na maumivu makali. Mawio imezungumza na mmoja wa watu waliofika eneo la tukio na kueleza hali aliyoikuta.
Mimi jana kama saa 1 hivi nimekaa nyumba ya jirani, baadaye ndugu yangu akaja kuniita, huku kuna mtoto anasema kaumia. Nikatoka mbio kuja pale, mtoto yule nikakuta amezongewa na watu. Kuna nini? Mtoto huyu hapa kaumia, hebu mulike. Kumulika, mtoto yule kaunguzwa moto vibaya. Nikaambia, jamani, hapa mimi nifanyaje? Nikisema niende kwa shea nitachelewa, huyu mtoto anaona anapata maumivu makali. Mimi nilichokifanya nikapiga boda simu kwa bodaboda, nasubiria bodaboda, nikampigia simu shea. Simu shea alikuwa hapokei. Mimi nikajitosa nikaenda kituoni. Nafika kituoni na shea kaja. Fika kituoni naambia, jamani, mtoto huyu kachoma moto na mzee wake. Ilikuwaje? Nikamwambia maelezo yote atatoa huyu mtoto mwenyewe. Kamoja yule mtoto ilikuwaje? Anasema mama kanitia moto, nimeiba pesa.
Sheha wa Kidimni Isa Suleiman Saleh ameeleza kinachodaiwa kuwa sababu ya mama huyo kumuunguza moto mtoto wake.
Mtoto jina lake Ali Hassan Miraji, ana umri wa miaka 10. Sababu kubwa huyo mama anasema ni kwamba yule mtoto ni mtukutu, kwa hiyo kamaliza njia zote za busara na udokozi, hendi chuoni, hendi skuli. Kwa hivyo yeye akaona njia ya mwisho atumie ni kumfanyia ukatili kama huo. Kwenda kituo cha polisi, kwa bahati polisi wakatupa karatasi ya kwenda hospitali, tukampeleka hospitali ya Kidimni akapata tiba. Mimi wito wangu kwa walezi na wazazi watumie njia za busara zaidi kuliko kutumia njia hizi za kikatili. Wakishindwa wao, basi wawatafute watu waliokuwa wazuri zaidi katika kutoa ushauri na saha, wawape watoto.
Mama huyo alishikiliwa katika kituo cha polisi Dunga tarehe 12 na kutolewa jana tarehe 13 mchana. Kutoka Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Inasikitisha kwa kweli. Na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Khadija Waziri.
Wakazi wa kata ya Ndagoni kijiji cha Kungwi kisiwani Mafia wameomba serikali kuwakarabatia barabara wanayoitumia ili kuwapunguzia adha wanazokumbana nazo. Wakiwa kipaza sauti cha Mawio wameeleza kwa wakati huu wanapitia magumu mengi, hasa kusafirisha bidhaa zao kufikisha sokoni, pamoja na kuongezeka kwa utoro kwa wanafunzi kutokana na barabara wanayoitumia kuwa chakavu na kushindwa kufika shuleni kwa wakati.
Mwanafunzi shuleni hafiki, mwisho wa siku anapelekewa barua mzazi wake anahitajika shuleni. Tunachokiomba nguvu ionekane ya serikali, kwa sababu kama tunavyoona serikali inahimiza elimu, lakini elimu wenzetu hapo barabarani, wenzetu elimu ipo karibu, sisi kutoka ni mbali.
Tunachoomba yani itakuwa ni barabara, tunaomba ni mradi wa barabara, tutengenezewe barabara kwa sababu wanetu kwenda shule sekondari wanapata shida. Pia na usafiri ndio unasumbua sana huku. Mvua zikinyesha wanetu hawaendi shule, wanabaki huku. Ukisema uchukue bodaboda, bodaboda anakuambia shilingi 3,000. Sasa atakuwa mzazi utakuwepo huna, kulingana na hali zetu huku kijijini ni
Maneno Makorongo, meneja wa TARURA wilaya Mafia, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kufafanua tayari serikali imeshaweka bajeti ya kuhakikisha inakarabatiwa kwa wakati.
Barabara ile kwa mara ya mwisho imechongwa mwaka 2018 kiasi kwamba imeharibika, haipitiki, hususan wakati wa kipindi cha mvua. Pia na TARURA kuhakikisha barabara tunaikarabati mara kwa mara ili turahisishe upelekaji wa bidhaa za kilimo, kusaidia kuleta vifaa vya ujenzi kutoka kwenye maeneo ambayo vifaa hivi vinapatikana ili wananchi wajenge nyumba bora.
Nikiripoti kutoka kata ya Ndagoni, kijiji cha Kungwi, kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Mimi ni mama na hawa ni watoto wangu. Wana furaha. Nafurahia usafi wa nguo za familia yangu. Siri ni moja tu, sabuni ya unga ya Raiyan. Na washauri kina mama wenzangu watumie sabuni ya unga ya Raiyan.
Tena haichagui hivyo hiyo, kila nguo yafua, iwe za skuli, zako wewe mwenyewe uvazo kazini, za kawaida uvazo nyumbani, zote zafua tena vizuri, na halafu yatoa madoa, yaacha nguo safi, haichubui mikono tena yanukia. Ofisi zao zipale Raha Leo kwenye Mkunazi, zapatikana jumla na rejareja, inaingia mjini hivyo. Sabuni ya unga ya Raiyan kila mtu atumia.
Ndiyo, sabuni ya unga ya Raiyan yenye ujazo wa kilo 5 na kilo 3, gramu 350 na gramu 180. Fika ofisini kwetu Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777. Tumia sasa sabuni ya unga ya Raiyan.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoi ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoi.
Kirusi, Kichina, Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoi tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yani upambaji.
Msikilizaji, na hadi kufikia hapa tumekamilisha kipindi cha habari za mawio. Shukrani pekee ziende maripota wetu na mwongozaji na mtayarishaji Mshamjuma. Mimi mtangazaji wako Asha Haji na kutakia asubuhi njema na endelea kuwa na amani ndani ya Pambazuko.